ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirum bima ta'malun. Watazamaji wetu wapendwa, tunawakaribisha katika ukumbusho wetu mwingine, na ukumbusho wetu wa leo na nyingine zitakazokuja tutakumbushana kuhusiana na nyakati muhimu katika maisha yetu. Katika ukumbusho zilizopita tulikuwa tunazungumzia kwamba kuna wakati lau utamuomba Allah dua, Allah atakuitikia, Allah atakujibu. Sasa tungependa katika ukumbusho wa leo na ule ambao utafuata tukumbushane, jamani, hizi ni nyakati gani, ili tuweze kuzitumia kwa njia ambayo ni mzuri, tupate radhi za Allah na tupate kuitikiwa zile dua ambazo tunataka kumuomba Allah. Taban, katika hitimisho pia vile vile tutakuwa ni wenye kuelezea unapoona ya kwamba umemuomba Allah ukamuomba Allah, lakini huoni kwamba dua yako imeitikiwa kwa njia yoyote ile, kwa sababu lile unalolitaka hujalipata hapa. Tutaelezea ikiwa umeona hivyo, basi maana yake ni nini kuitikiwa dua. Lakini tuingie katika wakati wa kwanza. Wakati wa kwanza, kuna nyakati nyingi ambazo dua zetu zinaitikiwa na Allah, na wakati wa kwanza ni LailatulQadr. Wakati wa kwanza ni LailatulQadr, usiku wa cheo, usiku wa Al-Qadr. Na hii ni kwa mujibu wa hadithi ya Aisha. Aisha radhiyallahu anha anasema, qalat ya Rasul Allah, araaita in alimtu ayu lailatul qadri ma aqulu fiha, ewe mjumbe wa Allah, ewe mtumi wa Allah, unaonaje ninapojua huu usiku wa Al-Qadri ni upi, niseme nini ndani yake? Niseme nini ndani yake? Nimuombe nini Allah? Ni kumaanisha ya kwamba anataka dua makhsusi. Dua hii makhsusi ni dua vile vile yetu imekuwa ni ya kijumla, lakini vile vile unaweza kuomba dua nyingine na dua yako inakuwa ni yenye kutakabaliwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha, na hii ni vile vile ile dua ambayo tumekuwa ni wenye kukumbushana wakati wa Ramadhani. Wakati wa Ramadhani alimwambia ya kwamba quli, sema, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'afu anni, fa'afu anni. Katika riwaya ya Imam Tirmidhi inasema innaka afuwun karimun. Lakini katika riwaya nyingi ni kwamba karim hakuna, kama riwaya ya Ibn Majah na Ahmad na wengineo. Yani unamwambiaje? Allahumma, ewe Allah, innaka afuwun, hakika yako wewe unapenda kusamehe na kufuta. Tuhibbul afwa, tuhibbu, innaka afun, hakika wewe unasamehe sana na unafuta. Tuhibbul afwa, unapenda kusamehe. Fa'afu anni, basi nisamehe mimi, basi nisamehe mimi. Hii ni riwaya sahihi katika Musnad ya Imam Ahmad na vile vile katika Sunan ya Ibn Majah. Turudie tena, taban hii tatu tulizungumza wakati wa Ramadhani.
Huenda kwamba imetusaidia wakati wa Ramadhani, na sasa ni ukumbusho kwa sababu tunazungumzia nyakati, kwa hivyo hatuna budi kuizungumzia, tuizungumzia ili iwe ni ukumbusho hata Ramadhani itakapofika, vile vile utaweza kuifungua tu na kuweza kuijua na kuihifadhi hii dua. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, fa'fu anni. Biidhnillahi taala, mpaka katika ukumbusho mwingine ambapo tutachukua wakati mwingine. Kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.